Sasa imebainika kuwa asilimia 10 ya wasichana wa umri wa kati ya miaka 7 na 13 wanakeketwa kilazima katika kaunti ya Kajiado.
Ni kutokana na takwimu hizi za kusikitisha ambapo wanaharakati wanaopinga ukeketaji wanapendekeza kubuniwa kwa mbinu mpya za kubadili ndoa za mapema zinazoaminika kuchochea mila hiyo ya ukeketaji.
Joseph Wakhungu na taarifa kamili.
Juhudi za kukabiliana na desturi ya ukeketaji humu nchini zinakabiliwa na changamoto sihaba, huku takwimu zikionyesha kwamba wasichana wa umri wa kati ya miaka 7 na 13 wanakeketwa katika kaunti ya Kajiado. Kwa mujibu wa afisa wa masuala ya watoto eneo la Kajiado Magharibi, Cosmas Karera, kundi la maofisa maalum wa kulinda watoto limeshika doria katika maeneo tofauti kwenye kaunti hiyo kuwatia mbaroni wanaotekeleza mila hiyo.
Now they've come up with new ways, new strategies, whereby now they are cutting young girls who cannot be able to speak them, and we are having challenges because these girls cannot speak up, and even the people who are doing it, they are doing with a lot of secrecy.
Alisema hayo wakati wa ufunguzi wa bweni katika makao ya watoto ya Shelter eneo la Kibiku Ngong, kaunti ya Kajiado Magharibi. Naibu kamishna wa kaunti hiyo Lydia Munyi alielezea kujitolea kwa serikali kuhakikisha malezi bora na ukuaji wa watoto kwenye kaunti hiyo. Ni kauli iliyoungwa mkono na mwakilishi wa wanawake kaunti hiyo Lea Sankaire.
They are doing it chini ya maji. And so we want to urge our community, we want to tell them that FGM is prohibited, it is against the law. And so those people practicing it, we'll make sure that we will get them and the law will also get them.
Alitoa wito kwa wahisani kujitokeza na kushirikiana na serikali kuzindua vifaa maalum vya elimu kwa watoto walio na ulemavu.
We have rehabilitated one center just behind here. We want to start another center, but ours will be more of a clinic because we don't have a recurrent budget to have the children live there. And so we just have a clinic. And so we are requesting this center to have a wing for children living with disability.
Joseph Wakhungu, Darubini Wikendi.